Wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndio. Maliza.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Ndio. Maliza.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule uliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe.
Tano hiyo kaka.
Mpe.
Tano hiyo kaka.
Haya, imefika 5.
Yesu anasema alikuwa na utukufu na Baba kabla ya dunia kuumbwa.
Sasa haya, mpe mpe arudie.
Sawa? Tumemtolea aya, tumemalizia aya. Sasa shida ni kusoma aya nusu nusu. Ungesoma hiyo sura yote ungeelewa.
Mpe huyo.
Sawa, isikuwe ni ubishi tafadhali.
Mpe huyo tu. 17:3 anza 3.
17:3.
Ndio.
Mahali mwiba umeingia utatolewa hapo hapo, hakuna mahali ingine.
Ndio. Hadi kama ni chungu.
Hata kama inauma, inasema na uzima wa milele ndio huu.
Mpe tunaambia na uzima wa milele ndio nini?
Ndio huu.
Kwa hivyo ili tukitaka uzima iko wapi?
Hiyo hiyo hiyo.
Haya, mpe amalize.
Amekubali sasa. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
Ndio. Ehe. Ehe. Mpe Alex. Wakujue wewe, yani uzima ndio hii. Wakujue wewe Mungu wa nini?
Wa pekee na Yesu Kristo aliyemtu
Very good. Kwa hivyo kumjua Mungu wa pekee na Yesu Kristo alifanya nini?
ni kujua Baba na Mwana
Saa maandiko siongeze. Maandiko yanasema kwamba na Yesu Kristo ulifanya nini?
uliyemtuma
Very good. Na Mungu wa nini?
wa pekee.
Kwa hivyo Mungu wa pekee ni wangapi?
Sasa hii ni translation.
Jibu swali tu, Mungu wa pekee ni wangapi?
Sasa hii ni translation baba.
Ndio jibu wewe sasa, Mungu wa pekee wangapi?
Ati wangapi? Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Neno pekee maana yake nini?
Ati meza embe, meza embe ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Pekee. Maana pekee nini?
Pekee inamaanisha unity ya Mwenyezi Mungu. Kwa Kiisraeli inaitwa Echad.
Kwa English. Asikia, if we translate it in English.
Sawa. Unajua hii ngoja.
Brother, hebu tugeuze katika lugha ya Kiingereza. Mungu wa pekee, pekee maana yake nini?
Unajua pekee ya Kiarabu na ya Kiisraeli ni tofauti, ya Kiyahudi ni tofauti, sawa?
Mpe malize.
Kuna ahad na echad, sawa?
Mpe malize bana.
Ni tofauti zaidi.
Mpe malize bana mna.
Hakuna pekee ya Kiarabu, hiyo pekee ya Kiarabu hiyo ni yako.
Mpe malize tu.
Inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Atajua. Ndio. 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 Ehe. Mpe. Na Yesu Kristo alifanya nini?
Uliyemtuma
Nani katumwa?
Yesu Kristo, Baba na Mwana ni Yesu Kristo.
Nani kamtuma? Kwa kuna baba na nani? Ambaye mwana ni nani? Mpe amalize. 4.
Aya 4.
Anajibu vizuri, anajibu vizuri kabisa.
Anaitikia vizuri leo. Leo amekunywa ile kahawa yake ya jioni.
Maliza.
Inasema mimi nimekutukuza duniani.
Mpe. Yesu anasema amefanya, amemtukuza nani?
Amemtukuza Mwenyezi Mungu duniani.
Mpe amalize.
Baba, Baba, Baba
Haya, mimi nimekutukuza duniani, hali nimemaliza kazi ile ulionipa nifanye.
Ndio. Ehe. Mpe. Yesu amemaliza kazi ile alifanya nini?
aliyopewa afanye
Very good. Kwa hivyo Yesu alikuwa ni mfanyakazi wa nani?
wa Baba.
Kwa hivyo kati ya Mungu na Yesu, nani boss, nani mfanyakazi?
Nani boss, nani mfanyikazi? Wanafanya kazi wote pamoja.
Yesu anasema kazi ile ulionipa nimemaliza, nifanye nini?
Sema basi Baba ndio boss.
Subiri, sawa.
Sasa sema Baba ndio
Haina shida. Ni hivi, Yesu anasemaje?
Hivi.
Kazi ile ulionipa nimemaliza. Tuelewe, subiri.
Watu washaelewa.
Sasa subiri, ili tuelewe kwanza. Watu wameelewa, lakini wewe je, umeelewa? Ya kwamba Yesu anasema nimemaliza kazi ile ulionipa.
Watu wameelewa. Yesu alikuwa na utukufu kabla ya dunia. Yeye kila mtu ameelewa.
Huko sisi huko cha kwenda kaka.
Haya itasoma. Sawa, na alitumwa na Baba
Mpe huyo, mpe huyo. Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Bwana Alexi bana, wewe unafaa wewe Biblia ikutie imani, sio wewe kutia Biblia imani. Hii haingii kwa akili. 1:4 Yuda.
Kitabu cha Yuda 1:4 Yuda.
Inasemaje?
Andiko linasema hivi, moja andiko lake la 4 inasema hivi: kwa maana kuna watu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Ndio. Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Namaliza hao, namalizia, yaani
Ehe, nani hao? Ehe. Makafiri ni akina nani hao?
makafiri waibadilio neema ya Mungu
Sasa makafiri wanabadili neema ya Mungu, ndio.
kuwa ufisadi,
Endelea tena, makafiri kazi yao ni gani?
humkana yeye aliye peke yake.
Mpe. Kwa hivyo kafiri ni yule Alexi, chukua mic bwana. Tunaambiwa kafiri alama yake ni yule anayemkana yeye aliye.
Aliye peke yake.
Kama mtu akimkanusha Mungu peke yake, Akimfanya na Mungu mwingine anakuwa ni nani?
Soma basi aya ya 4.
Akawa ndio jibu sasa wewe anakuwa nani?
Soma aya ya 4.
Unasema anakuwa nani?
Sasa inasema hivi, audhu billahi minashaitani rajim. Maana watu wasiomcha Mungu wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu, watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wanaopotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumkana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu. Sawa? Kwa hivyo kuna nani?
Na Yesu Kristo kiongozi, hakuna anakataa.
Ati wanamkana Yesu Kristo.
Unasemaje?
Sikiza, wanamkana Yesu Kristo aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu. Sawa?
Ni kweli hapa kuna Muislamu, hauui Muislamu ukimkanusha Bwana Yesu. Hauui Muislamu ukikanusha hata mtume mmoja tu, mtume mmoja tu. Waislamu wanaamini mitume wote, lakini sasa malizia nne.
Ngoja usikimbie sana.
Malizia andiko.
Quran sura ya 5 aya ya 72.
Unajua sasa ni ujanja.
Ndio muone saa kukataa.
Kaka, mpe mic huyo. Unajua huyu bwana ni mjanja mjanja.
Namalizia.
Kaka, mjanja mjanja huyu. Bwana hapa Alex hutoki. Andiko hiyo hutoki. Maliza andiko hiyo.
Lakini leo kaniacha hoi.
Nne.
Kasema a'udhu billahi kusoma Biblia. Inna lillahi.
Ndio kuchanganyikiwa huko.
Hiyo hata ibilisi mwenyewe kastuka.
Huko ndio kuchanganyikiwa mwalimu bwana. Nne nasemaje?
Inasema hivi, inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri,
Kama Alex huyo. Mpe. Tunaambiwa kina nani hao?
Makafiri kama nyinyi sasa.
Mpe malize, taja kafiri nani hapo? Maliza.
makafiri, makafiri waibadilie neema ya Mungu wetu
Nani hao? Sasa makafiri wanabadili neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio.
kuwa ufisadi, nao humkana yeye
Tuendelea. Nayo makafiri, hao makafiri humkana yeye
aliye peke yake.
Mpe.
Shika
Hao makafiri humkana yeye aliye
Peke Yesu Kristu aliye peke yake kiongozi na Bwana wetu.
kaka usiongeze maandiko. Kaka, subiri, ni hivi kwanza.
Kwa hivyo hapa anahesabu Yesu kama Mungu.
Hebu samani, Yesu kama nani?
Jaribu kuruka, acha asome hiyo.
Hebu subiri tu, hebu subiri kidogo, kidogo kidogo kaka.
Soma hii tafadhali.
Mpe mic tu. Alex, mic yako. Niangalie mimi. Yesu nani?
Aliye Mungu, sawa?
Niangalie kaka, niangalie kaka, usiogope.
Aliye ngoja.
Usiogope, niangalie kaka. Acha uoga. Yesu nani?
Mungu.
Mungu. Je, Mungu anao madada?
Achana nini?
Sisters.
Sasa hiyo sura umesoma, hiyo kitabu ngoja.
Jibu swali tu. Mungu anao dada?
Kitabu umesoma ni ya ndugu yake.
Alexi, Mungu anao sisters?
Ndugu yake ndiye aliandika. Huo mwenye ameandika hiyo haya ni brother yake, sawa? Kwa hivyo hata brother yake anajua yeye ni Mungu.
Hebu subiri, subiri. Kwa hivyo Yesu anao brother, sawa si sawa?
Sawa? Brother yake anajua yeye ni Mungu. Sasa wewe ni nani?
Subiri. Na sisters?
Kama brother yake anajua yeye ni Mungu, wewe ni nani?
Na je, Yesu anao madada ama hana?
Nani?
Yesu.
Na sister yake sijasikia.
Unasikia? Mpe huyo.
Lakini ndugu yake nimesikia.
Oh, sasa hujasikia, sasa leo sikia. 6:3. Soma hiyo injili hiyo. Fungua toa hiyo mfuko hiyo. Neno Biblia.
Kwa Biblia hizi,
Maandiko neno Biblia neno.
hebu angalia neno Biblia, neno.
Iko chini kabisa.
Aha.
Ndio faida hizo vitabu hizo.
Ajue madada zake.
Wasiopenda vitabu ndio hivyo.
Haya, ngoja tuziangalie. Kitabu ngapi ngapi? Ndio hicho.
Umepata Biblia hiyo?
Inaitwa neno.
Neno hiyo. Ushapata fungua hiyo?
Kuna neno naliona hapa.
6:3.
6:3 kitabu gani?
6:3.
6:3 kitabu gani?
Marko.
Marko 6:3. Haya, acha tuitafute kitabu cha Marko 6:3. Kitabu cha Mathayo. Tuende mbele kidogo. Luka, katikati ya Luka utapata Marko. Marko 6:3 umeipata? Iko wapi 6:3? Tafuta mimi nikusomee. Yaani leo hapa 6:3 Marko.
Marko 6:3. Huyu ataelewa bwana huyo. Kama kuna Mkristo kiti hiyo swali. Kama kuna Mkristo vita hapo viko uliza maswali.
Inasema hivi 6:3 inasema huyu si yule seremala.
Nasemaje? Huyu Yesu mpe. Kitabu yasema Yesu ni nani?
Hao ni watu walikuwa wanasema huu ni yule seremala.
Very good. Ambaye ni nani?
Sawa, job description ni Yesu.
Ambaye ni nani? Ambaye alikuwa ni nani yeye?
Si ni Mungu.
Hapo kwa andiko nani?
Seremala, wanasema ni seremala.
Kwa lugha nyepesi tu ili watu waelewe ni nani yeye kwa lugha nyingine? Fundi wa nini?
Fundi wa mbao.
Ala. Kwa hivyo Mungu wako alikuwa fundi wa nini?
Wa mbao.
Amaliza, mpe amalize.
Amejibu vizuri fundi wa stuli stuli hizi.
Ndio bado kuna fundi wa gari makanika, kuna fundi wa stima, lakini huyu alikuwa fundi wa mbao.
Inasema hivi. Huyu ni
Maliza.
fundi wa mbao. Inasema hivi, huyu si yule seremala mwana wa Maria?
Yesu huyo Mpe. Tunaambiwa mwana wa nani?
Wa Maria.
Ala. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa nani?
Wa Maria.
Na wewe unaamini Yesu ni nani?
Si ni Mungu.
Kwa kuwa Yesu ni Mungu, aliniumba mimi na wewe. Sawa si sawa?
Kweli kabisa.
Akamuumba Mariamu, sawa?
Kweli.
Baada ya Mungu kumuumba Mariamu akajigiza nini?
Wewe ngoja ngoja, umekimbia sana. Aliyeumbwa ni Adam, sawa?
Hebu sema kaka nini?
Adam akapata watoto, Maria akapatikana kwa hiyo kizazi chake.
Sema Alexi, Yesu ni Mungu, sawa si sawa?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Huyu Yesu Mungu anaumba, sawa si sawa?
Sawa.
Very good. Mariamu aliumbwa na Yesu, akuumbwa na Yesu?
Alizaliwa.
Je, aliumbwa kuumbwa?
Kuna tofauti ya kuzaliwa na kuumbwa.
Ndio anasemaje yeye Mariamu, sawa?
Sawa.
Yeye Mariamu aliumbwa na nani?
Yeye alizaliwa, kwani ushikanishi bana?
Sawa, mtu ili kabla azaliwe anakuwa wapi?
Kwa tumbo ya mama yake.
Mpe huyo 24:44 Isaya.
Isaia anasema Bwana mkombozi wako.
Kiti moja mzee, hadi nawe.
Bwana mkombozi wako. Kiti. Viti vipatikane.
Aya.
Inasema Bwana mkombozi wako.
Bwana mkombozi wako ndio
Yeye aliyekuumba tumboni.
Mpe Bwana mkombozi wako, yeye Mungu aliyekuumba wapi?
Tumboni.
Kwa hivyo mtu akiwa katika tumbo anaumbwa na nani?
Sasa unajua hiyo ni huo ni nabii alikuwa anaambiwa.
Jibu swali. Mtu akiwa katika tumbo, mtu akiwa katika tumbo ameumbwa nivi kaka Alexi, mtu akiwa katika tumbo anaumbwa na nani?
Unajua nabii si kama wewe. Au hiyo ni nani? Ilikuwa ni Yeremia.
Jibu swali.
Yeremia.
Mtu akiwa katika tumbo ameumbwa na nani?
Hiyo ni kuzaliwa.
Nasema mpe arudie andiko bana.
Hiyo mimi siamini, hiyo ni imani yako, mimi siamini.
Biblia hiyo sio mimi.
Huo ni Yeremia aliumbwa lakini.
Haya, Alex leo aikataa Biblia hadharani, anaipinga.
Anasema Biblia anaipinga Biblia yake anaipinga.
Inasema hivi, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni.
Soma. Ndio. Safi sana. Yeye Mungu mpe. Yeye Bwana Mungu wako aliyekuumba wapi?
Huo si kila mtu bana.
Yeye aliyekuumba wapi?
Huo ni Isaia
Sawa, aliyekuumba wapi?
tumboni.
Kwa hivyo mtu akiwa katika tumbo ameumbwa na nani?
Hao ni manabii. Sasa unajaribu kutoshanisha manabii na kila mtu.
Mimi naona tatizo.
Sasa acha nikuulize.
Sasa kwa kumaliza tu.
Ngoja ngoja. Mwenye mtoto alipatikana kwa njia ya usherati ama ukahaba.
Alexi, watu wameumbwa, sisi wote ni viumbe vya Mungu.
Unasema aliumbwa na Mungu. Ha?
Sote
Mwenyezi Mungu anafanya ukarabati kwa zinaa.
sisi, nasema sisi sote ni kaka anasema sisi sote ni viumbe vya Mungu.
Wacha kutupima wazimu bwana.
Hakuna ambaye hajaumbwa na Mungu. Sote tumeumbwa na Mungu pamoja na Yesu.
Huyu leo kaniacha. Unajua nini? Kaanza kusoma Biblia na audhu billahi minash shaitani rajim.
Amepi baadaye.
Hiyo ndio ikamkoroga, inasema chokora hakuumbwa na Mungu. Sasa anatisha huyu kama njaa.
Sasa kwa kumaliza, rudi katika aya yangu ya mwisho pale pale shoki. Yuda 1:4.
Yuda 1:4.
Ndio.
Inasema hivi, Yuda 1:4 inasema, maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
Inasemaje? Ndio. Ndio. Gani hiyo?
makafiri, makafiri, makafiri waibadilie neema ya Mungu wetu
Ndio. Kumbe makafiri wanabadili neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio.
kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Maliza. Na mpe humkana peke yake aliye nani? Mpe maiki huyo. Hawa makafiri humkana aliye peke yake nani?
Yesu.
Usogeze, mpe arudie.
Awacha asome hii basi.
Sio tu yote tu.
Wacha asome hii.
So wewe mwenyewe jisomee.
1:4 Yuda.
Nasema wewe mwenyewe jisomee.
Ajisomee mwenyewe.
Nasema hivi. Maana watu wasiomcha Mungu, yani makafiri, wamepata kujiingiza kwa siri miongoni mwetu kama vile Waislamu walijiingiza kwa Kristo.
Wewe maliza andiko tu.
Sawa? Watu ambao kwa faida ya maisha yao mabaya wameupotosha ujumbe wa neema ya Mungu wetu na kumkana Yesu Kristo.
Kupotosha ujumbe wa nani?
Wa neema ya Mungu wetu, Mungu wetu.
Mungu nani? Very good.
Na ngoja simalize.
Kwa maliza.
Na kumkana Yesu Kristu aliye pekee yake, sawa, kiongozi na Bwana wetu.
Ehe.
Kama umesoma Kiebrania utajua maana ya Bwana, sawa?
Sawa sawa. Wewe kipenge kijui bana.
Bwana inaitwa ni Yahwe, sawa?
Wewe
Yahwe kwa Kiisraeli ni nini?
Yahwe, Yahwe sio Bwana.
Ni Mungu.
Yahwe ni Mungu mwenyewe. Lakini si Bwana. Haya ni vitu viwili tofauti kabisa tu. Kidogo tu.
Wacha ubishi bana.
Alex,
Wewe kwama kwa Quran, sawa? Wacha nikufundishe Biblia.
Alex, Alex, mpe pasta.
Huwezi nifundisha Quran au nifundishe Biblia.
Mpe pasta kidogo. Mpe pasta tu nimsalimie.
Wacha mimi nikufundishe Biblia.
Mpe pasta huyo.
Kidogo. Alex, pumua upate hewa kidogo.
Idrisa, mpe pasta huyo mwisho huyo.
Pastor. Mchungaji.
Mchungaji. Mchungaji. Bwana asifiwe.
Hapo unanikanganya, wasijue ni bwana gani.
Ala. Haya, amani ya Bwana iwe nawe.
Bwana huyo ni gani?
Bwana huyu anasema Bwana huyu ni Yesu Kristo. Huyu anasema huyo Bwana ni Yesu Kristo ambaye Yesu Kristo ni Mungu.
Kama ni
Unakubali wewe?
Hapo sasa ukiweka hapo wewe niambie vile tu Bwana Yesu Kristo tukupatane na wewe.
Ndio nasema wewe, je, unakubaliana na Alexia kwamba Yesu ni Mungu aliumba kila kitu?
Sitaki kurudi mahali tulijibiana.
Ndio nasema tu mjibu tu kaka, ndio nimalize tu. Je, huyu Alexi anasema
We nilijibu vizuri na ni hivyo tu.
kuna hapa kuna wengine wako hapo wamekuja, hiyo siku hawakuwa.
Okay.
Sasa ili wapate faida wale ambao hawakuwa. Je, pastor, mjibu kondoo wako. Je, Yesu ni Mungu ambaye anaumba watu? Ndio mala?
Hivyo tu mimi vile nilisema nitabaki pale pale.
Kwamba
Mwenyezi Mungu atabaki nafsi ama position yake, na Yesu mwana wake atabaki position yake, na Roho Mtakatifu position yake.
kwa hivyo position ya Yesu ni nani?
Mtume.
Nimekuambia ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Hivyo vile umesema.
Ndio jibu wewe, sio nani?
Vile umesema tu.
Sio nani? Ndio jibu wewe. Usimwogope Alexi, sio nani?
Sio Mwenyezi Mungu, ni
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa Yesu Mungu. Alex, umesikia?
Soma Quran sura ya 5 ya 72. Alafu toke hapo ende 77.
Aya. Tulia kidogo, tulia kidogo. Hebu kama Muislamu pande hii, kama ifa Muslim. Kama Muislamu pande hii, una mkono juu. Kama wewe Muislamu una mkono juu bana. Unaweni mkono chini. Kama wewe si Muislamu hebu una mkono juu, tunaomba. Na wewe una kabisa, haina shida. Mbona unui kakangu bana? Kama wewe si Muislamu hebu una mkono juu. If you are not a Muslim, raise your hand. Raise your hands up. Asanteni bana. Karibuni, karibuni bana. Mwenye basikeli huyo. Kaka bana, habari mzee wangu bana. Salama. Karibu katika mkutano. Hebu naomba salamu yako, tunakaribisha tu. Mpeni kidogo. Kuja anakaa ni mwalimu huyo. Habari bwana. Salama. Karibu, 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 karibu. Alafu vijana wadogo wadogo hawa wanafanya watu kama nyinyi mnasimama si vizuri. Unajua, hebu tuma kiti moja. Dakika 2 minutes, dakika 2 minutes zako tu. 2 minutes.
Kiti moja vijana wadogo wadogo.
2 minutes. 2 minutes tu ndio vijana.
Vijana wadogo wadogo.
Tuwakaribisha hawa. Wewe Muislamu wewe? Basi haina shida.
Haya.
Anyi kina polisi sumu mbuku mkapo wewe. Wewe ni ubao tu wa kufundisha.
Kaa hapa kaka.
Tulia. Wewe tulia, tutaelewa wewe. Wewe utaelewa tu.
Alafu anakugotea.
Sasa sanga. Mpe mgeni huyo.
Hebu huyu kaka ameingia saa hizi sio?
Mpe msalimie.
Haya.
Jambo sana. Majina mimi naitwa
Petero nani?
Peter.
Peter. Unajua maana Peter?
Ndio.
Maana yake nini?
The Rock.
Eh?
The Rock.
The rock, jiwe. Eh? Yaani wewe nikisema jiwe, itikia ndio jiwe.
Ndio.
Ah? Haya. Ndio majina hayo, unaitwa Peter the Rock. Na Peter kulingana na historia ndio alikuwa papa wa kwanza. The first pope he was Peter. Jina yake asili ni Simeon mwana wa Yohana. Yesu alipomuona akamwita Kefa. Baada ya kumwita Kefa akamwambia Kefa, jina lako ni Petro au jiwe. Lakini asili jina ni nani? Ni Simeon mwana wa Yohana. Huyu Yesu alipopaa mbinguni alimwachia Simeon awe ni khalifa wake, huyu Petro. Sawa? Na Petro wa Katoliki wanasema ndio papa wa kwanza au baba mtakatifu. Je, Bwana Petro, je, wewe unaamini baba mtakatifu aliyekufa Francis?
Rudia.
Je, wewe unaamini baba mtakatifu yule alikufa juzi anaitwa Papa ama Pope Francis? Unamwamini ama unamjua?
Umemsikia?
Ndio, mimi naamini kabisa.
Very good. Wewe ni Mkatoliki, unaamini Baba Mtakatifu, sawa? Anaitwa Baba nani? Haya, mpe huyo Mathayo 23:9. Hapa pia huyo ni papa.
23:9.
Hapa tuna mtu alikuwa ni bishop haswa, hapa imeweka bishop, na leo naona Saidi kaingia bwana. Haya, soma
Yuko. Inasema hivi, halafu Peter uongee kwa sauti kubwa. Mimi naona wewe ni mtu wa nguvu bana. Ongea taratibu.
23:9 Mathayo.
23:9 inasema hivi, wala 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 usimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja tu aliye wa mbinguni.
Yesu anasemaje? Yesu anasema ndio, ndio, mpe Petero. Petero, Yesu anasema usimuite mtu baba duniani, bali baba yenu ni mmoja aliye wapi?
Juu mbinguni.
Kwa hivyo ni makosa hapa duniani kumuita mtu nani?
Baba.
Baba. Kule Italy yule pope anaitwa Baba Mtakatifu, kumuita vile kosa si kosa?
Si kosa.
Eh?
Si kosa.
Lakini Yesu anasema msimuite mtu nani?
Baba anakuanga hata rais anaitwa baba, hata baba yako anaitwa baba.
Ni sawa, ule ni baba mzazi. Wewe kwani ule pope anaitwa baba amekuzaa wewe? Mimi namkaribisha Sheikh Salim Bishop. Karibu inshallah. Kama si Muislamu, wewe huna dini yote, una mkono juu. If you are not a Muslim. Kama wewe si Muislamu. Haya, hawa si Waislamu hawa. Kama wewe si Muislamu una mkono juu. Wewe kijana ushasilimu wewe? Wewe kofia wewe ushasilimu? Kila siku hapa huko bwana. Mimi nasema bwana wewe kama bwana si Muislamu una mkono juu. Bora mkono hujui wewe unui. Lini utasilimu wewe? Basi naomba salamu yako bwana. Alafu iruke nje tu, njoo usalimie. Wewe kila siku hapa upo. Njoo atasilimu labda, njoo usalimie basi. Njoo usalimie mwanaume bwana. Kila siku hapa nakuona tu haya. Na wewe mwingine mwenzako huyo. Wewe salimie tu. Anakarenia, nisalimie wewe. Ah, na wewe bwana kaka, ushasilimu? Wewe hujasilimu kakangu bwana. Hebu naomba salamu yako bwana. Hebu mpe nafasi bwana. Mpe nafasi. Kaka bwana, baraka bwana. Ukoje bwana? Ushasilimu bwana? Jina lako nani bwana? Michael. Sasa Michael unasimama nje unachoka choka. Na hapa viti zimejaa. Wacha kiti moja ukae. Sasa naomba kiti moja inshallah. Naomba kiti moja tu. Naomba kiti moja. Kiti kimoja. Haya. Hapa sika kapo. Hapa pale pale. Kapo hapo viti nyingi tu. Kapo kapo. Hebu mpe mic. Soma kwanza mpe mic huyo.
Anayo?
Kaka, habari yako bwana?
Poa sana.
Mimi mara kwa mara hapa nakuonanga. Ushaelewa? Na mara kwa mara nakuona na wewe ni mtu mzuri tu, na siku zote naona unapenda kujifundisha. Jina lako nani wewe? Mimi naitwa Hassan Muhammad Farah. Jina lako nani wewe?
Michael.
Michael. Michael nani?
Odhiambo.
Odhiambo.
Yeah.
Ili nani?
Maber.
Inti.
Antie.
Ala. Sasa Onyango, mimi nimekuitia furaha, nimekuitia jambo zuri. Karibu katika Uislamu. Unaonaje uwe Muislamu bwana Odhiambo?
Kwa Muislamu labda tu unipe muda.
Muda upo tu. Maana kwa Muislamu tu ni rahisi tu, ni kusema tu Mungu mmoja, ni kukiri kwa ulimi kwamba Mungu mmoja, Muhammad mtume wake, tosha, umekuwa Muislamu. Na unakuwa Muislamu kama Yesu. Ndugu yangu unasemaje wewe?
Yaani msimamo wangu ni ule ule. Msimamo wangu ni ule ule.
Gani huo msimamo wako huo?
Nipe muda kwanza.
Muda kwanza? Basi haina shida. Idrisa. Naona kabla hata muda hujampa, mpe tu aya moja mbili tu kisha mfunze bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Hebu mpe kakangu.
Anayo?
Kaka, umesema unaitwa nani?
Michael.
Unashiriki kanisa gani?
Mimi ni Mkristo.
Mtu ni Mkristo mtu, sio?
Mimi
Huwa kuna mahali unashiriki kwenda kuabudu,
sikuelewi.
unaenda kanisa.
Mimi naenda mara moja moja.
Hiyo kanisa inaitwaje?
FPFK.
Eh?
FPFK.
Liko Kenya na lina watu eh.
Liko. Linao.
Na wewe pia uko ndani,
Mimi mmoja wao.
huwa unaenda
Naenda.
kila Jumapili ama Jumamosi?
Hapana, si kila siku, si kila Jumapili.
Unaingia siku gani?
Ni Jumapili lakini mimi huingia mara moja moja.
Na hiyo mara moja moja, jaribu tena kwa mwaka uingie mara moja, baada ya miaka 5 usiende kabisa.
Kwa nini?
Kwa nini? Mpe huyu 11:17.
Anauliza polisi tear gas.
Twende katika maeneo hayo.
Inasema Wakorintho wa kwanza 11:17, lakini katika kuagiza haya,
Aha. 17 Ndiyo. Na mpe, ukisikia agizo unajua maana yake nini?
Najua.
Agizo
Agizo. I think ni yani mtu agizo ni mtu akikuagiza, anaweza kuagiza ufanye kitu yani.
Unasikia neno agizo. Mfano, mwaka uliopita kuna agizo limetoka juu kwamba watu wote ambao wanaishi karibu na mto 30 mita wafanyeje?
Aha. Lipi? Wahame.
Watu walitekeleza agizo ama hawakutekeleza?
Lazima watekeleze.
Kwa sababu limetoka wapi?
Natoka juu.
Sikiliza hiyo sasa, rudia tena. Aha, twende wewe, sio ya majengo.
mwalimu, alafu mpe Kiswahili ya Kikomba ataelewa.
Twende na hiyo hiyo ya Kikoma.
Inasema hivi mwalimu, lakini katika kuagiza haya
Ehe. Lakini katika kuagiza haya kuna watu hawatakiwi kusifiwa ya kwamba ndio, bali ehe, mpe sasa.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Anayo
Agizo limetoka juu, sio?
Yeah.
Kuna watu wanafanyeje? Wanakusanyika, sio?
Yeah.
Sio kwa faida, bali kusanyiko hilo ni la nini? Rudia tena, haja kupata. Rudia tena kwa makini, akusikie vizuri. Inasemaje?
na wako shule, ukimaliza narudi.
Au najua tayari washagongana, kwa sababu mchungaji na mfuasi wanabishana.
Ndio
Mchungaji ako na kauli safi kwamba Yesu sio Mungu.
kabisa.
Mfuasi amemzidi mchungaji maarifa, anamwambia Yesu ndio Mungu. Sasa hapo kuna kazi, yaani mchungaji anajaribu kumwelewesha mfuasi na mfuasi hataki, na mchungaji kasoma kuliko mfuasi. Sasa hapa kuna shida. Hebu soma andiko, twende.
Mwalimu, sasa hapa itabidi nahitaji bodyguard.
Hebu endelea kusoma andiko hilo, inasemaje?
Nahitaji ulinzi. Hapa nahitaji ulinzi.
Saidi, usiposoma hapo utaniua mimi sasa.
Inasema hivi mwalimu, lakini katika kuagiza haya
Ndiyo. Ehe. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba kuna kusanyiko, watu wanakusanyika.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Ehe. Na mpe sasa, kuna watu wanakusanyika.
Anayo
Yeah.
Hili kusanyiko sio la faida, bali kusanyiko hilo limejaa nini?
Hasara.
Hivi kati ya faida na hasara wewe unapenda nini?
Kila mtu apenda faida.
Faida. Ushawahi fanya biashara kidogo ukauza omena?
Nishaifanya. Hiyo bado.
Bado kuna pesa utapata kwa Salimu hapa. Itisha gunia moja ya omena, biashara nzuri sana. Alafu nikuelekeze, ukiipata hiyo pelekea Masai. Gunia omena umeibeba vizuri, ukaitoa hapa, weka mahali katikati ya Masai, usikilize hasara yake utakayopata. Sasa kuna watu, mpe wewe, sijamalizana naye. Kuna watu wanakusanyika sio kwa faida, sio bali kusanyiko hilo lina nini?
Yeah. Hasara.
Na wewe umesema huwa upendi nini? Upendi hasara, sio?
Yeah, sipendi hasara.
Asili yako wewe hupenda faida, sio?
Kupenda.
Hasa watu hao hukusanyika sio kwa faida, bali kwa hasara. Tuwatafute. Huwa wanakusanyikia wapi? Mpe amalize. Aha.
ile inasema mwalimu, kwa maana kwanza kutanikapo kanisani,
Twende. Kwa maana ehe, wapi? Angalia vizuri, wapi?
kanisani,
Sio msikitini. Wapi?
kanisani anayo
Hebu mpe. Kumbe kusanyiko hilo liko wapi? Mbona mmeshusha pumzi? Hilo kusanyiko ambalo limejaa hilo kitu kinachoitwa hasara, kusanyiko hilo liko wapi?
Wapi?
Sio msikitini.
Asante sana. Ndio nikakushauri kwamba kama umeanza kwenda wiki tatu wiki nne huendi, anza kwenda kwa mwaka mara moja, alafu acha kabisa, kwa sababu kule ukienda unakusanya nini?
Lakini pengine hujaelewa.
Mimi sijaelewa. Andiko linasema kusanyiko hilo watu wanakusanya nini?
Sasa shida ni huwezi ni convince na andiko moja.
Mimi sitaki ni confuse, nataka nikufundishe tu kwamba kuna kusanyiko, watu hukusanyika. Kusanyiko hilo sio la faida, bali la wapi huko?
Hasara. Kanisani.
Ndio nakwambia usiende, kwa sababu wewe ushatangaza kwamba asili yako huwa hupendi hasara, unapenda nini?
Sasa faida.
Na huko kuna nini?
Hasara.
Sasa utaenda
Sasa kuna kitu sielewi.
Haya, nieleweshe mimi.
Kwani hizi dini zilitoka wapi?
Dini gani?
Zote mbili.
Dini mbili mimi sijaona. Kwani kuna dini mbili?
Wawe jua gani?
Nauliza, kuna dini mbili?
Yaani chimbuko la hizi madini hizi.
Chimbuko la dini gani?
Uislamu, tuanzie hapo.
Tuanzie hapo. Mpe huyo 213, 213. Tuanzie hapo.
213 nasema baada audhu billahi minashaitani rajim.
Kisha utuambie na wewe dini ya pili chimbuko lake. Twende.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Ndio. Subiri sasa. Kumbe watu wote asili walikuwa dini moja, tena hiyo dini ni ya haki. Endelea.
Inaeleza mwalimu.
Ndio.
Wacha nimuonyeshe asije akasema hii ndio Qur'an.
Haya, muonyeshe, anaitwa Saidi. Yupo leo katika viwanja. Inasemaje?
Hii ni sura ya pili. Uelewi? Utaelewa tu kidogo.
Ameuliza asili chimbuko, tunaenda huko. Ehe.
Inasema mwalimu, watu wote walikuwa dini moja ya haki.
Twende. Ehe. Watu wote walikuwa dini moja ya haki, ndio.
Aliyekuja naye Nabii Adam anaye
Mpe asili. Watu wote walikuwa dini moja ya haki, sio? Hii dini asili yake kaja nayo nani?
Adamu.
Waweza kutuambia kabla ya Adamu kulikuwa na mtu mwingine?
Hamna.
Kwa hiyo Adamu ndiyo mtu wa kwanza.